Moja ya posti ambazo zimeweza kutrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii hususan Facebook pamoja na Instagram ni ile ya Juma Kizugu wa Shinyanga, ambapo aliandika katika karatasi nyeupe akisema, Simba wakifunga mwadui, mke wangu mpelekeni kwa Haji Manara, ni mimi Juma Kizugu wa Shinyanga.
Utakuwa mgumu kwa namna ambavyo Simba wanacheza, wameshindwa kuokoa matokeo mapema. Foul imepigwa na Luhende, lakini wachezaji wa Simba walimwacha Mpondo Mwanaafrika peke yake, free header, na akabadilisha.
Kilichosikitisha zaidi ni majibu ya Haji Manara kupitia ukurasa wa James Andrew Tupatupa kupitia ukurasa wa Instagram, ambapo yeye James Tupatupa yeye aliandika akasema, kwanza hii kitu hajitoshelezi, haina sahihi. Haji Manara yeye akacomment akasema, mwambieni aje yeye, sisi watu wa pwani bwana, akimaanisha kwamba Haji Manara hamtaki mke wa Juma Kizugu, bali anamtaka Juma Kizugu mwenyewe. Je, Haji Manara anataka kumfanya nini Juma Kizugu wa Shinyanga? Hii ni tabia mbaya ambayo inatakiwa kukemewa na kila Mtanzania. Na vile vile katika kauli yake kusema kwamba sisi watu wa pwani bwana, ina maana watu wa pwani wote ni wana tabia mbaya za mambo ya Kamurutwi au mambo ya Sodoma na Gomora, ndiyo maana yake. Maana yeye anataka kumtoa mke wake, lakini Haji Manara hamtaki mke wa Juma Kizugu, bali anamtaka Juma Kizugu mwenyewe. Hii ni hatari sana kwa jamii yetu, na vitu hivi vinapigiwa kelele kila siku kwamba si vitu vizuri. Hivyo Haji Manara anatakiwa kujitokeza wazi na kuomba radhi wa Tanzania na watu wa pwani waombe radhi. Vile vile Haji Manara atubu. Atubu kwa sababu hii ni dhambi na amefanya dhambi ya kushawishi watu wengine, kwa sababu yeye ni mtu maarufu anayefahamika na watu wanamchukulia kama role model. Akusema maneno ya namna hii ina maana kwamba anahalalisha kwamba vitendo hivyo vya kuendeana wanaume kwa wanaume ni halali. Kwa hivyo Haji Manara atubu na aombe radhi wanaume wote wa pwani pamoja na Watanzania wote, bila kuwasahau watu wa Shinyanga kwa kitendo chake hiki cha kusema kwamba mwambieni Juma Kizugu aje yeye, kwamba yeye ni mtu wa pwani. Neno hili ni neno baya sana na linatakiwa kukemewa na kila Mtanzania anayependa maadili ya Kiafrika, Kitanzania na vile vile kulinda maadili ya dini zetu.